Moja ya eneo ambalo nimeona hata hapa kwenye taarifa ninatamani kulitolea tamko. Mmepokea fedha kwa ajili ya kununua dawa za hospitalini na vitendanishi. Mmepokea fedha na fedha hizo zimeelekezwa kwenye jambo mahususi kununua dawa na vitendanishi zaidi ya bilioni 1.062 kwa mwaka wa fedha, zaidi ya milioni 300 hospitali ya wilaya, zaidi ya milioni 294 kwa vituo vya afya, zaidi ya milioni 462 kwa zahanati. Mikoa mingine nilikopita fedha zinakuja, utoshelevu naambiwa zaidi ya 90%, lakini kila mgonjwa akienda hospitalini anaambiwa akanunue dawa, pale hamna dawa. Hii ni michezo ambayo haikubaliki. Hii ni michezo ambayo haikubaliki. Zinakujaje fedha zaidi ya bilioni 1 na tukaambiwa utoshelevu wa dawa zaidi ya 90%, halafu kila mgonjwa akishamaliza vipimo anaambiwa akanunue dawa kwenye duka fulani. Duka fulani linapataje dawa ambayo serikali haina? Duka, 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 duka. Na sehemu zingine ni kioski, kioski. Mtu mmoja anapataje dawa ambazo serikali inakosa na utoshelevu 90%? Na ninyi mnajua mahitaji ya dawa katika mkoa wenu, katika wilaya yenu. Mnanunuaje dawa ambazo hazihitajiki na ambazo hazihitajiki mnanunua zinatosheleza, ambazo hazihitajiki mnanunua zinatosheleza, zinazohitajika mnaelekeza kwenye maduka mengine? Kama sio mchezo wa kupeleka dawa kwenye maduka ambayo ni ya kwenu, alafu ili wananchi waende kununua kule kufanya biashara zenu. Kamanda wa TAKUKURU, nifanyie uchunguzi wa mtiririko wa dawa. Fanya uchunguzi katika mtiririko wa dawa, fedha zinazopokelewa, dawa zinazotakiwa, zinazotumika, dawa zinazotumika, dawa muhimu, halafu na dawa ambazo zimekuwa zikinunuliwa na wapi zinakwenda. Hatuwezi tukawa na takwimu halafu kila mgonjwa anaambiwa akanunue dawa kwenye duka. Wapi huko, wapi, wapi, nenda huko. Wengine wanaelekeza kabisa, nenda duka hili hapa, hapa na hapa. Nataka nijue fedha ambayo imepatikana, fedha ambayo imepokelewa ya dawa, dawa zilizonunuliwa zimekwenda wapi, ni dawa za aina ipi na zinazotakiwa ni zipi. Sio hii ya kuanza kuchezeana taarifa nzuri halafu kila mtu dawa kanunue kwa duka la fulani. Lakini la pili, nimeelezea kila eneo ambako mradi unatekelezwa, serikali imeshalipa fedha za mradi huo. Nataka wale wanaofanya kazi kwenye miradi hiyo, subcontractors, mafundi, vibarua, wapate malipo yao. Hii habari ya watu wanafanya kazi, Hii inagombanisha serikali na wananchi wake, ili hali serikali imeshalipa fedha za miradi ya maendeleo. Sasa mkuu wa mkoa, waambie hawa wanaosimamia miradi yote wawaandikie wakandarasi. Sitaki kusikia wananchi wanadai fedha kwenye mradi ambao serikali imeshalipa. Na nilivyotoka pale Rukwa, kama wapo wanaodaiwa na wengine miradi imeshakamilika, wameondoka na fedha ya wananchi. Tume kamanda wa polisi wa mkoa awasiliane na makamanda wenzao, wawatafute popote pale walipo, na ili halina ustaarabu, wakamatwe wasiwe huru mpaka walipe fedha ambazo wanadaiwa. Hatuwezi tukafanyana ustaarabu, uungwana na watu ambao wanapora haki za watu. Wamechukua fedha ambazo serikali imeshalipa ziende mpaka kwa waliofanya kazi. Haya si mambo ambayo tutayavumilia, hayavumiliki. Ndio. Na hata halmashauri zetu, nimepita maeneo, nimepita na huko kwingine, nasema hapa, nitasema na kwingine nako kwenda na kwingine kote wasikie. Mwananchi kwa kipaji chake ameshafanya kazi mliompa, mlipeni haki yake. Nimepita wapi huko wilaya moja huko, nimekuta fundi kajenga matundu ya vyoo 21. Mmeshapokea mradi, anadai miaka 5 milioni 2. Haya ni mambo ya kupuuza, haya ni mambo ya kupuuza haki za watu. Hakuna halmashauri inayoshindwa kupata milioni 2 kwa miaka 5. Huku ni kupuuza. Mwingine kajenga kituo cha afya wapi huko, nilipita huko Tukuyu, amejenga kituo cha afya kimeshaanza kutumika, na wanaoingia kwenye kituo hicho cha afya wanaenda wamevaa na suti na tai, halafu fundi anadai 700,000 miaka 5. Wamemsababishia fundi mpaka kauza mifugo yake, mpaka ndoa yake imeyumba. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Ndio, hatutaenda na ustaarabu wala uungwana ili hali wananchi wakiwa wanalia. Tena wananchi wenye kipato cha chini wanalia, haiwezekani. Hamna ustaarabu hapo.